Usambazaji wa vifaa vya TEHAMA katika shule na taasisi zetu za kielimu ni moja ya utekelezaji kwa vitendo wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye amesisitiza sana kuwekeza na kusimamia matumizi ya TEHAMA ili kuchochea uchumi na pia kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia duniani, hususan katika sekta ya elimu. Mtakumbuka kuwa wizara imekwisha gawa vifaa vya TEHAMA ikiwa ni kompyuta za mezani desktop 1120, kompyuta za mkononi au kompyuta mpakato laptop 413 na projekta 186 kwenye vyuo vyote vya ualimu vya serikali. Vifaa hivi viligawiwa kwa vyuo vyote 35 vya ualimu ili kusaidia kupunguza uwiano wa matumizi ya kompyuta kwa wanachuo kutoka kwa wanachuo 28 kwa kompyuta moja sasa hivi kwenda kwa wanachuo wawili kwa kompyuta moja mpaka tufike mwanafunzi mmoja kompyuta moja. Lengo la usambazaji vifaa hivyo ni kuhakikisha kuwa uandaaji wa walimu unakuwa wa kisasa na unaendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Leo tunazindua pia ugawaji wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya taasisi za elimu zikiwemo ofisi za wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu kata na shule za sekondari. Vifaa vinavyozinduliwa leo ni jumla ya kompyuta 3354, ambapo kati ya hizo laptop 1637 na desktop kompyuta ni 1717, printer 12, projekta 12 na internet switches 12 vikiwa vimenunuliwa na serikali pamoja na wadau wa elimu ili kuunga mkono jitihada za serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza zaidi na kuendeleza na kuboresha sekta ya elimu. Kati ya kompyuta zinazozinduliwa leo, laptop 1337 zinatokana na program COVID Recovery ambao ni mradi wa kuboresha mazingira salama ya kujilinda na maambukizi ya virusi vya corona. Kompyuta hizi zitagawiwa kwa maafisa udhibiti ubora na maafisa elimu kata ili kuboresha utendaji kazi wao. Kompyuta mpakato na shughuli zote za TEHAMA zitasaidia kurahisisha utendaji wa kazi, utunzaji na uchakataji wa taarifa na takwimu. Zitapunguza gharama ya viandikia kwa kuwa taarifa zinaweza kupatikana katika nakala laini. Kompyuta zitarahisisha mawasiliano baina ya maafisa na wadau wa elimu. Pamoja na ununuzi wa kompyuta, mradi huu pia umewezesha yafuatayo: kununua vifaa vya kisasa vya studio kwa ajili ya kufanya recording ya vipindi kwa njia ya redio, TV ili kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji wakati wa majanga. Kuchapa vitabu vya maandishi yaliyokuzwa na braille kwa ajili ya wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu ili kuboresha ufundishaji na usomaji wa wanafunzi hao. Kujenga matundu ya vyoo katika shule 1100 za msingi na sekondari kwa lengo la kuongeza afya na usalama shuleni. Mradi vile vile umetekeleza mengine: kuchimba visima, kuunganisha maji ya serikali na kununua matenki ya maji kwa ajili ya kutunza na kuvunia maji ya mvua, kutengeneza mfumo wa e-assessment au e-marking kwa ajili ya kurahisisha usahishaji wa kazi za wanafunzi wakati wa majanga. Mradi vile vile umesaidia kuchapisha mwongozo uliorahisishwa wa ushauri nasaha na kuandaa mkakati wa namna ya kukabiliana na majanga kwenye sekta ya elimu.
Suala la kuwa na vifaa ni suala moja. Suala la kuleta mabadiliko yanayotokana na vifaa hivyo ni suala jingine. Tuombe vifaa hivi vikalete mabadiliko chanya kwa upande wa sekta ya elimu. Moja ya silaha kubwa ulionayo katika kuboresha elimu ni wathibiti ubora. Ukiwatumia hao vizuri, hakika elimu ya nchi hii itabadilika. Muda mwingi kazi za wathibiti ubora hazifanyiwi kazi vizuri. Kwa nia njema kabisa ya kuona kwamba kunakuwa na mabadiliko kwenye nchi hii, kazi za wathibiti ubora zifanyiwe kazi, si kufanyiwa kazi tu, zifanyiwe kazi kwa wakati.
Siku zinavyoendelea kusonga ndivyo tunaweza kuona mafanikio ya utekelezaji wa kazi katika awamu hii ya sita, awamu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipaumbele ambacho amekitoa katika sekta ya elimu.
Na kwa niaba ya watumishi wenzangu, kwa maana kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI mpaka ngazi ya shule, hii ni ahadi kwako, tutazitunza na tutazitumia. Hazitakaa tu kama mapambo, bali tutazitunza, tutazitumia, na tunatoa maelekezo hata maintenance kwenye hela capitation grant itengwe kuhakikisha kwamba kompyuta hizi zinakuwepo.
Mwanafunzi wa shule ya Tanga Technical, ni nafasi yangu kubwa sana na ninafurahia kupewa hizi kompyuta katika shule yetu kwa sababu zitatusaidia katika mambo mbalimbali. Kama shule yetu ilivyo ni ya technical, kwa hiyo itasaidia kufanya mambo mbalimbali kwa urahisi, kwa sababu kuna wakati walimu wetu wanashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu ya kutokuwa na kompyuta.
Kwetu sisi ni faraja sana, inaenda kusaidia kufanya kazi zetu ziwe ni rahisi zaidi, lakini pia na kufanya tendo la kujifunza liwe endelevu, kwa sababu wale ambao watakuwa na ujuzi kidogo wa kompyuta wataongeza maarifa kwa kusaidiana wenyewe ili kuweza kuwafanya waboreshe kazi zao vizuri zaidi, lakini pia na kuandaa material kulingana na teknolojia ambayo ipo.
Sisi kupewa hivi vitendea kazi ambazo ni kompyuta mpakato ni fursa nzuri, kwa sababu sehemu kubwa ya kazi zetu tunafanya kazi katika field. Kwa hiyo ni kitendea kazi muhimu sana, lakini kinatuwezesha pia kwenda sambamba na teknolojia ya kisasa. Sasa kwa kupata hivi vitendea kazi vinatufanya tuweze kufikia lengo letu kwa urahisi zaidi na kwa wepesi.
Tupo katika kipindi cha sayansi au mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunapoendelea kupata vifaa hivi, hakuna shaka kabisa kwamba tunaandaliwa vya kutosha sisi kama vyuo vya ualimu kupata stadi, kupata elimu ya kutosha kuwaandaa vijana wa sekondari, kuwaandaa vijana wa shule ya msingi, lakini walimu wenyewe ambao wanatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika shule zetu.
Sisi wadau na washirika wazalendo wa maendeleo ya nchi yetu tutaendelea kushirikiana na serikali kwa kutumia kila fursa tutakayoipata kusaidia maendeleo ya nchi yetu katika sekta ya elimu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.